Mkuu wa wilaya ya Pangani Zainabu Abdalla ametaka kamati ya ulinzi na usalama kuongeza nguvu ili kubaini uingizaji haramu wa bidhaa za magendo na badala yake kuwahimiza wananchi hao kusimamia uadilifu katika suala zima la ulipaji wa kodi kwa hiari. Akizungumza katika kikao maalum kilichoandaliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na kuhusisha wadau wa usafirishaji pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, lengo likiwa ni kutoa elimu juu ya umuhimu wa ulipaji wa kodi kwa hiari, ambapo DC Zainabu amesema kuwa mfanyabiashara yoyote atakayebainika kukwepa kodi atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria na kuwataka wananchi kutoa ushirikiano dhidi ya kuwabaini waingizaji na wasafirishaji wa bidhaa za magendo. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga, Paul Mwakenda, amesema kuwa mkoa wa Tanga ni moja kati ya mikoa yenye changamoto kubwa ya magendo na kutoa wito kwa wafanyabiashara kufuata sheria za ulipaji wa kodi na kuepuka udanganyifu wa mizigo wanaoingiza hapa nchini.
Maana wapo baadhi ya wananchi au wafanyabiashara bado hawajajua aina za kodi ambazo wanapaswa kulipa na umuhimu wake, lakini pia kuhakikisha kwamba wale wanaostahili kulipa kodi wote tunawatambua na wanakuwa na TIN number, lakini pia wanaingizwa kwenye mfumo wa kulipa kodi za serikali, kwa sababu kipaumbele cha Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni ukusanyaji wa mapato ya serikali kuu na serikali za mitaa. Kwa ni jukumu letu tunahakikisha tunamsaidia Mheshimiwa Rais kufikia azma hiyo. Kwa hiyo wale wote wanaostahili kulipa kodi, na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, asionewe mtu wala asidhulumiwe mtu. Kwa hiyo tutasimamia ukusanyaji wa kodi kwa haki, ili kile ambacho mfanyabiashara anastahili kulipa basi ndio hiko hiko anakilipa na si zaidi ya hapo, au kusababisha mtu aweze kufunga biashara yake kwa kumtoza makodi makubwa. Kwa hiyo tutasimamia uadilifu katika ukusanyaji wa kodi ili kila anastahili kulipa kodi aweze kulipa kodi. Sambamba na hilo, tumejadili changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto ya bandari bubu ambapo zinapelekea bidhaa nyingi zinazoletwa ndani ya wilaya zinapita kimagendo. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzetu wa FAST, timu ya Task Force kutoka TRA makao makuu, ambapo tumekubaliana na sisi huku tutakuwa na task force ya wilaya, kwa pamoja tufanye kazi ngazi ya wilaya, mkoa na makao makuu kuhakikisha kwamba tunadhibiti magendo katika mkoa wetu wa Tanga. Sisi tunataka kuwa kielelezo kizuri ya kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote wanalipa kodi. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania na kwa Wanapangani. Niombe sana tu comply kwenye kulipa kodi, tuachane na biashara ya kukwepa kulipa kodi kupitia bandari zetu bubu. Sisi tutaongeza doria za mara kwa mara kwenye maeneo yetu yote ya mipaka ya Pangani. Na kwa kweli mfanyabiashara yote atakayebainika kukwepa kodi na kushiriki kwenye magendo, iwe umenunua, iwe wewe ni mtukati, kwa maana hawa vijana wetu wa bodaboda ambao pia wanatumika kusafirisha bidhaa hizi, iwe mlaji yoyote kati ya hii chain ya ukwepaji wa kodi, tukikubaini tutakuchukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwaombe sana tutoe ushirikiano, hasa pale tunapoona kwamba kuna watu wanaingiza biashara hizi kwa magendo. Bahati nzuri wananchi wetu huwa mnawafahamu, viongozi wetu watendaji huwa mnawafahamu. Tunaomba ushirikiano katika kutoa taarifa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini sisi kama wilaya Pangani tunasema tunaenda kukomesha biashara za magendo, madawa ya kulevya katika wilaya yetu ya Pangani. Tunatoa rai kwa wananchi kutoa ushirikiano, na sisi tunaahidi kama serikali tutawapa ushirikiano na tutatunza siri ya taarifa ambazo wanazitoa ili kuhakikisha usalama wao unalindwa.
Wito wangu kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Tanga na mikoa ya jirani ni kwanza kufuata sheria na taratibu za forodha wanavyoingiza mizigo yao hapa nchini, kufuata sheria mbalimbali za forodha, kuepuka udanganyifu katika mizigo wanayoingiza, lakini pia kuepuka magendo. Watumie sehemu rasmi za mipaka ya Tanga.
Unajua issue za magendo, mimi nitoe siri kwamba kodi zinapokuwa kubwa kwa wajasiriamali wadogo hawa, ndiyo magendo yanaanza. Magendo hayaanzi kama kodi ni reasonable, kwamba mtu anaweza kuafford kuilipa hiyo kodi. Kwa mimi nafikiri tukirekebisha hizi kodi kwa wajasiriamali wadogo wadogo, hakutakuwa na magendo, magendo yatakuwa zero. Kwa mimi naiomba mamlaka ya TRA na sheria kwamba tukitoa mamlaka kwa afisa wa TRA aliyoko eneo husika kuweza kumkadiria kodi mjasiriamali mdogo kwa bidhaa alizonazo, hakika magendo yatakwisha. Magendo yanazaliwa na kodi inapokuwa nyingi.
Kwa hiyo tunaomba hili liangaliwe sana na mamlaka, namna gani ya kuweza kuwatreat hawa wafanyabiashara wadogo, kwa sababu hawa wafanyabiashara wadogo ni sawa na wamachinga, ni sawa, yani ni wako hivyo. Kwa hiyo tutengeneze mfumo wa kuaccommodate ili tuue magendo kabisa.